Vijana, baadhi ya vijana wetu ambao sasa hivi wameanza kudai elimu ya mavazi ni ufunuo tu, eti sio Mungu. Sasa kitu ambacho nataka niseme ni hiki. Kwanza ni vizuri tulianza ibada kwanza tunaongelea kitu ufunuo kuhusu vyakula. Tumemwona hapa pia huyu rais au rais mtarajiwa, tuseme sasa hivi bado atakuwa kwenye pallet, bado anagombea, lakini tumwite tu rais mtarajiwa. Sasa ameviongelea sasa hivi, watu wengi wataamka sasa. Ufunuo ambao Roho wa Bwana alinipaga kuhusu mavazi na vazi halali la kustiri ni ile ambalo limefunika kuanzia huku kushuka hadi huku. Hilo tu ndio ni vazi la kusitiri, sio la umu, sio vyenu mnaita vimalibaya, sio vimalibaya vyenu vya umu, sio ya migongo wazi. Hii kitu nimekiona sana Kongo. Hata ukiangalia clip ambayo huduma ambayo nimeifanya Kongo, utaona mama wengi mle ngozi inaanzia umu. Ukienda hata kwenye YouTube, ukitafuta tu mkutano wa maombi, utaona kina mama wengi vimanguo vya umu. Yaani shingo itaenda umu kuliko shingo ya mtu inaishia hapa, lakini wao nguo zao shingo inakuwa inakata hapa. What is that? Na Afrika nimeona hao ndo wamama wa maombi, ndo wake wa wachungaji. They don't care. Kwa nini walifundishwa eti hiyo ndo mitindo ya wanawake? Kwa hiyo mtindo wa mwanamke ni umalaya, ni kuonyesha kifua chako, kuonyesha mgongo wako, ndo mtindo wa mwanamke kiufupi. Na mtindo wa mwanaume ndo kustiri. Unajua nishaulizaga hili swali mara nyingi. Hivi tukiingia humu siku moja, mimi na Solomon na brother Ishmael tumepiga zetu kanzu za kuenda hivi, mnaweza mkatuonaje ka? Sawa, yani bila hata nyinyi kwanza, sio lazima wawe ni watu ambao wameokoka. Hata kwa wapagani, baba mzima ambaye anavaa shati ya kwenda umu hivi, tutasema huyu baba hana akili sawa. Lakini mwanamke akivaa hilo vazi watasema eti ni mtindo wa mwanamke. Ni mtindo wa mwanamke kutoka kwa nani sasa? Kutoka kwa Mungu au kutoka kwa shetani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna andiko ambalo limenipotea hapa, lakini ni Yesu. Yesu anawaambia Mafarisayo hivi, nyinyi Mafarisayo huwaga mnavaa mavazi marefu marefu ya kufunika kila kitu na mnakaa kwenye kiti cha Musa. Unaona? Kipindi Yesu anaongelea Mafarisayo, alikuwa anagusia mara nyingi, alikuwa anagusia tena vitu vizuri ambavyo Mafarisayo wanavifanya. Lakini anawaambia ijapokuwa mnafanya hivyo bado mnapotosha watu. Mafarisayo walikuwa wamevaa mavazi marefu marefu kwa sababu yale ndio ilikuwa ni mavazi ambayo Bwana alikuwa amewaamuru wana wa Israeli watakuwa wanayavaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo ninaweka sheria. Tumashati na tuma nguo ndefu katikati ndani marufuku. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sheria inabidi niweke hapa leo. Naongea tumashati, naongelea hivi. Kwa nini hivyo? Kwa sababu inakuwa inaweka watu wavivu Kununua tu mavazi. Simama kwanza da safi. Nakwenda katu vivu kununua tu vazi la hivi. What's wrong with that? Au hii vazi ambayo da mtu analivaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa nini watu wanakuwa ni wavivu kununua mavazi ya kustiri? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini weke nyingine juu, nyingine inakuwa inatoa wako watu wavivu? Kwa nini tusinunue tu lako vazi moja ambalo limestiri? You save you all the hectic. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiangalia pia kwenye kitabu kipindi Bwana anaongea na Aruni, na Bwana anampa Aruni mavazi ya kuvaa. Vazi ambalo Aruni naye pia alipewa lilikuwa ni ndefu. Hayupo mtu kwenye Biblia nzima ambaye alipewa vazi la umu. Hayupo. Au vazi la lushingo la kwenda hivi. Hawapo. Kwa nilikaa chini nikatafakari, nikajua, oh, kumbe hawa vijana wako wanapata wachumba. Wakipata watu au tuchumba, tumalaya huko, tunakuwa tunawashawishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama mchumba wako anaweza kubadilisha imani ya Kristo ndani yako, haufai kuwa mtumishi wa Mungu. Kama mke wako anaweza kubadili imani ndani yako, imani ya Bwana Yesu Kristo, haufai. Bwana Yesu asifiwe.